MCL Digital.
I love you Yanga. Mwah. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga. Tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu. Potelea pwete, wacha itue. I love you Yanga. Mwah. Kwa majina naitwa Anuari Mwita Wambura, au jina la ukoni naitwa Nyambese Mwita Wambura. Jina la umaarufu nafahamika kama Kigelegele Yanga. Nashukuru kwa mpaka hapa nilipofikia, ingawa mwanzo ilikuwa ni ngumu sana. Unajua kejeli za hapa na pale, oh, vigelegele wanapigaga kina mama, lakini hivi maneno hivi na hivi, lakini mimi nilichokuwa nakiangalia watu, je, wanapokeaje kwenye Yanga ndio au kwenye jambo lolote lile, panapokuwa na staili tofauti tofauti, mimi nadhani hata na ushabiki au ile support ndio inakuwa inanoga au inapendeza zaidi. Kwa hiyo mimi niliamua kubuni kwamba nifanyeje ili nitoe mchango kokote tu kwenye timu yangu, niache alama ili hata siku ya siku kama mimi sipo ikumbukwe, niwe nimetenda kitu kwenye klabu yangu. Unaona, hata ukirejea katika rais wetu wa kwanza hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema kabla hujailaumu Tanzania jiulize wewe kwanza umeifanyia nini Tanzania. Na mimi kwa kabla sijailaumu Yanga, je, mimi kama mimi nimeitendea nini Yanga? Unaona? Kwa hiyo kweli tumepitia mambo vigingi vigingi vya hapa na pale, lakini nashukuru Mungu kwa sasa nilipofikia na ninavyoendelea, unaona.
Labda mpaka sasa hivi ni faida gani ambazo unazipata baada ya kupata umaarufu na baada ya kubuni hicho kigelegele chako?
Kwa baada ya sasa umaarufu mimi nachoona imenisaidia sana kufahamika kwa watu na hata imenirahisishia katika hata shughuli zangu. Napokuwa nipo kwenye kazi zangu inakuwa ni yani naongeza watu kwenye shughuli zile, napata tuseme wateja au na wanaongezeka, ambao inakuja inanifanyia hata kipato chenyewe kinakuwa kinaongezeka tofauti na zamani, unaona.
Na shughuli zako ni nini?
Mimi sana sana mimi huwa nahangaika kwenye mitumba mitumba huko, unaona. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa nikipiga, nilikuwa sana nawafanyia watu, lakini baadaye ndio hivyo hivyo nikawa unga unga nini. Sasa hivi nikisimama labda kwenye kazi, yani kwa sababu hii staili ndio yani imekuwa kama vile yani ukishakipiga tu hicho kigelegele watu ni yani mtu haambiliki haelezeki, watu ni hivi, watu wanamiminika.
Wewe unakipiga hata kwenye shughuli zako,
Naam, tena ukinikuta kule sema watu wengi huwa wananichukulia kama vile mwanzo, yani walikuwa yani wanachukulia kama vile yani huna akili, au wengine hata kuna hata sasa hivi kuna wengine wananihukumu kwa jambo ambalo mimi si la kweli, na ninaumia sana. Kwa nini watu wanakuwa wananifikiria vile? Mtu anakuambia kwamba huyu anavuta bangi, huyu anatumia vilevi. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu kabisa, haki ya Mungu muumba wa mbingu na dunia, vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, mimi Anuari Mwita Wambura au Kigelegele Yanga nawaambia situmii kilevi cha aina yoyote ile, ila hiki ninachokifanya ni ndio kipawa nilichopewa na Mwenyezi Mungu mimi.
na pengine labda viongozi wa Yanga baada ya kubuni hiki na kukuwa maarufu wamekupa support yoyote na wakakana wewe design?
Viongozi wa Yanga ndio wamenipa support. Kwa mfano kama hivi sasa hivi nakuwa nahudhuria. Zamani nilikuwa napata shida hata kuhudhuria kwenye mechi, natamani niende kwenye mechi za Yanga inapocheza wapi wapi niende, lakini najikuta ninakwama kwa kuhusu kipato. Sasa nifanyeje nifike kule? Kwa hiyo mimi nakuta hii wanasema vibe, nakuwa naliamshia huko mtaani au kwenye shughuli zangu, ninafanya shughuli, lakini siku ambayo Yanga inacheza nakuwa ndo yani ni moto huo mtaani siku hiyo, wote wanaelewa kweli leo Yanga yuko uwanjani. Hata wasiponiona wajiuliza, vipi anaumwa? Kumbe haumwi, labda imetokea tu, labda umekwama, hujatokea kwenye mazingira ya kazi.
Pengine labda una familia?
Familia, mimi nina familia, nina mke na mtoto mmoja. Ndio maana napenda kuambia hata watu yani nawaomba kwa kweli jamani, mimi Anuari mnavyoniona mimi ni mtu ninajitambua, ninaelewa, ila sema tu huwa ili uweze kupita au uweze kufanikiwa jambo ni vizuri zaidi ukijishusha, alafu baadaye lile jambo likiwa la maana ndio linakuinua, ukizingatia limeletwa na Mwenyezi Mungu, kama lina mkono wa Mwenyezi Mungu, hakika lazima utainuliwa.
Anuari, kwa mara ya kwanza ilikuwa ni mechi gani ulikushiriki Kigelegele na uliporudi nyumbani mke wako alikuchukuliaje?
Kwa mara ya kwanza Kigelegele mimi ilikuwa ni mechi tu hizo za, ilikuwa ni Yanga ilikuwa inacheza na timu, ilikuwa ni mwaka gani sikumbuki vizuri. Kigelegele nilianza kukipiga huko huko mtaani kabla ya kuvuma huko, ila kilivyokuja kuvumia ni kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Kariobangi Sharks ya Kenya. Tulienda kwenye Sport Pesa. Sasa tulivyoenda kule kwenye Sport Pesa, kuna bwana mmoja ndugu yangu mmoja, yani ni rafiki lakini nimemgeuza kama ni ndugu, anaitwa Meida. Tupo kwenye gari kwenye safari tunarudi. Sasa wakati mimi naenda huku nakipiga kile kigelegele, naongea maneno haya, naongea maneno ya kuwatia nguvu wana Yanga. Akaniambia wewe hebu sasa. Baadaye sana ndo akachukua simu yake akanirekodi. Sasa alivyonirekodi baadaye ndo kukirusha kwenye mitandao. Kipindi hicho mimi nilikuwa hata sina simu ya kwenye mitandao. Alivyorusha ndio ikasambaa sambaa, watu wakaipokea. Tulivyorudi sasa mimi nipo na mishemishe zangu huko, ndio naanza kusikia watu wacha tuwe I love you Yanga. Sasa mimi mbona maneno mimi ndio niliyasema, kumbe watu walikuwa wanasikia kwenye redio, kwenye chombo kimoja cha redio cha habari hapo. Basi watu mbona hiki kitu tunakifahamu? Basi wakinikuta kwa shughuli zangu wananiambia, kwani yule anayeongea kwenye redio ndio yeye? Naambia ndio mimi. Maneno yakoje hivi na hivi, nayapiga narudia basi. Kwa kweli mpaka hapa sasa hivi Meida ndiye aliyesababisha mpaka sasa hivi watu wote wamekijua.
Na kigelegele kwa kifupi kimebadilisha maisha yako kiuchumi.
Naam.
Umenunua labda ni smartphone.
Naam, kwa kweli kupitia kigelegele na mimi nimemiliki smartphone. Na kuna mambo mazuri mengine yanazidi yatakuja, kwa sababu mimi siku zote huwa ni mvumilivu, na ndio maana hata katika imani yangu yani huwa naamini kabisa mimi katika wavumilivu hapa duniani wenye kuwa na subira, na mimi nimo. Kama wapo wawili basi wa kwanza ni mimi, na kama yupo ni mmoja, huyo mmoja ndio mimi. Nashukuru Mwenyezi Mungu, hii imekuja, Mungu ndiye aliyeleta. Kwa hiyo nashukuru wanayanga wenzangu, hata wa upande wa pili wale Power Bank FC, na wao sasa hivi kuna wengine wanavutiwa na hii style. Wanasema kweli mimi kweli niko upande wa pili, lakini kwa hii hapo hiyo umenena kwamba hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia. Umeipenda mwenyewe. Kwa hiyo hata yeye aliyoko kule sijui Lipuli, sijui Mtibwa, sijui wapi, huko aliko hakuitwa, kaenda mwenyewe. Unaona? Basi afu nataka nizungumzie jambo lingine kwenye timu ya taifa. Timu ya taifa mimi ndo nataka kama nitapata nafasi, kwa sababu mimi nina vitu ambavyo kiniangalia kwa muonekano huwezi amini kama vinatokea kwangu mimi. Na ndio maana hata katika mazingira ya kawaida ukinikuta watu ndio huyu au wananifananisha. Kumbe mimi niko tofauti na wale kwamba kajina kadogo tayari mtu anaanza kuvimba. Hapana, mimi siko hivyo. Unaona, naomba kwenye timu ya taifa nitoe vitu ambavyo nivyo, nipate nafasi nitoe vitu ambavyo ninavyo, style za kushangilia. Na nakuwa nawahimiza mashabiki, unapoingia kwenye mchezo lazima utoe ushirikiano, ushiriki na wewe kwenye mchezo. Sio mwisho wa siku timu labda imefanya vibaya wewe unalaumu, kumbe wakati umeingia kwenye mchezo umeenda kustarehe. Lazima ushiriki na wewe kwenye mchezo. Ushiriki kama ni kwa dua au ushiriki kwa kupiga shangwe kama ninavyokuwa napiga mimi, yote kama hivyo. Kwa hiyo ninaomba viongozi, najua wananiona, naomba wanipe nafasi. I love you Yanga. I love you Tanzania. I love you Mwanaspoti. Thank Thank you, asante sana.
Subscribe MCL Digital.